إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilizungumzia sutra na ulazima wa sutra, pia ikazungumzia kiasi cha sutra inavyotakiwa. Pia khutba ilizungumzia hikma na faida za sutra na mambo mengine mengi yalizungumzwa kuhusu ibada hiyo ya sutra. Pia katika tulioelezea ni vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo vinafaa kufanywa ni sutra. Khutba ya leo inaelezea vitu visivyofaa kufanywa ni sutra, vitu vya uzushi ambavyo havifai kuwa ni sutra. Ndugu zangu Waislamu, wanasema maulama wa usul, alwasail laha ahkamul maqasid, alwasail fi sharia laha ahkamul maqasid, vigezo katika sheria, vifaa katika sheria vina hukumu ya makusudio. Makusudio yakiwa ni ya sunna, makusudio ikiwa ni ibada, lazima vile vifaa navyo viwe ndani ya ibada. Na maanisha kwamba sutra ni jambo la ibada, ni jambo la lazima. Haiwezekani kuwa vifaa vyake ni vitu vya haramu vya bid'a. Lazima vifaa vyake vya sutra viwe ni mubaha, viwe ni halali. Na ulazima wa sutra hauwezi ukahalalisha bid'a ya vitu hivyo visivyofaa. Alghaya la tubarriru alwasila. Maulama wanasema alghaya la tubarriru alwasila, makusudio ya sunna, makusudio ya ibada hayawezi yakahalalisha vifaa vya haramu. Na kusudia kwamba sutra kama ilivyoelezewa na hadithi nyingi za Mtume zinaonesha kwamba ni wajiba kuweka sutra mbele ya mwenye kuswali, akiwa mtu anaswali peke yake au ni imamu, lazima aweke sutra. Kwa hiyo sutra ile ya vitu ambavyo ni bid'a havifai vitu hivyo kuweka sutra, hata kama sutra hiyo ni wajiba, wajiba huo hautahalalisha bid'a. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hukumu zote za sutra amezibainisha. Hakuna hukumu ya sutra ambayo hajaielezea Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna vifaa ambavyo vinafaa kuwekwa sutra ambavyo hajavielezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuna vibao vinavyotengenezwa katika baadhi ya misikiti, vinafanywa vibao hivyo ni sutra. Vibao vimetengenezwa kwa picha ya mihrab, vingine vimetengenezwa kwa picha ya msikiti, vingine vimewekwa nyota, vingine vimewekwa mwezi ndio sura yake. Hivi vibao ni bid'a kwa maneno ya maulama. Havifai vibao hivi kuwa ni sutra. Ndugu zangu Waislamu, mbao zilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundi walikuwepo, mafundi seremala walikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa hutuba zake alikuwa akihutubu juu ya kigogo cha mtende. Mimbari yake ilikuwa ni kigogo cha mtende. Baadaye masahaba wakamwambia, tukufanyie mimbari nyingine ya mbao isipokuwa hii ya kigogo cha mtende. Akafanyiwa Mtume sallam mimbari ya mbao. Baada ya kupanda katika mimbari hiyo kwa mara ya kwanza, kigogo cha mtende kikalia, kikatoa sauti ya huzuni ya kulia. Mtume sallam akashuka, akenda kukikumbatia, kukinyamazisha kilio kile kigogo cha mtende. Akawa anapanda juu ya mimbari ya mbao. Masahaba hawakumtengenezea vibao hivyo kuwa ni sutra, lakini mbao zilikuwepo. Kama lingekuwa ni jambo linafaa, masahaba wangemtengenezea Mtume vibao hivyo vinavyofanywa ni sutra sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, wanaotengeneza vibao hivyo wanatengeneza kwa akili zao na kahawaza nafsi zao, hawana dalili yoyote. Na utaona misikiti mingi ambayo ina vibao hivyo, watu ni watu wa bid'a wenye msikiti hiyo. Watu wa sunna hawawezi wakafanya bid'a hiyo ya kuweka vibao kuvifanya kwamba ndio sutra, vibao vile vilivyotengenezwa kwa sura ya msikiti au kwa sura ya mihrab. Hawana dalili yoyote isipokuwa akili zao, wamefanya kwamba ni akili zao, wakafanya vibao vile viwe ni sutra. Dini si akili ya mtu. Ndugu zangu Waislamu, dini hii haihitaji akili ya mtu wala maoni ya mtu. Dini hii ni ya ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidhalik Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni msizushe, mmeshatoshelezwa. Kila kitu kimefanywa tayari, wajibu wetu ni utekelezaji tu. Hatuna haki ya kuzusha jambo lolote katika dini hii, iwe ni katika sheria, iwe katika ibada, katika akhlaq. Dini ni kamili. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema tena, naqtadi wala nabtadi, naqtadi wala nattabi. Naqtadi, sisi tunafuata, la nabtadi, hatuanzi. Naqtadi, inna naqtadi wala nabtadi, wanattabi'u wala nabtadi. Inna naqtadi, sisi tunafuata, la nabtadi, hatuanzi mambo. Wanattabi'u wala nabtadi, tunafuata hatuzushi. Maneno Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tunatakiwa Waislamu sote tufuate maneno hayo. Inna naqtadi wala nabtadi wanattabi'u wala nabtadi. Tusizushe katika dini. Dini imekamilika ndugu zangu Waislamu. Na kuna watu wanasema hizi ni bid'a ndogo ndogo tu, hizi ni bid'a ndogo ndogo, haifai kukatazwa. Hapana, bid'a ni bid'a, iwe ndogo iwe kubwa ni haramu. Bid'a ni bid'a, iwe ndogo iwe kubwa, hukumu yake ni haramu. Walidhalik al-Imam al-Barbahari rahimahullah يقول واحذر صغار المحدثات في الأمور فإن صغار البدع تعود حتى تصير كبارا. واحذر صغار المحدثات في الأمور، تهذاري بدعة zilizozushwa ndogo ndogo. Wahdhar sighara almuhdathati min alumur, tahadhari hizi bid'a ndogo ndogo, tahadhari bid'a hizo. Fa Fa inna sighara albid'a taudu hatta tasira kibaraha, hizi bid'a ndogo zinakuwa mpaka zinakuja kuwa ni kubwa, watu hawawezi kuziondoa tena. Wahdhar sighara almuhdathati fi alumur fa inna sighara albid'a taudu hatta tasira kibara. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waliulizwa maulama wa mamlaka allajna daima lilbuhuthi walifta, waliulizwa kuhusu vibao hivi vinavyotengenezwa kwa ajili ya sutra, wakasema, ambapo rais wao ilikuwa ni Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, wakajibu: ma kana as-sahabatu radhiyallahu anhum yasnauna hadhihi al-akhshab, hawakuwa masahaba radhiyallahu anhum wanatengeneza vibao hivi. Haikutokea kwa masahaba kutengeneza vibao hivi, na lau wangetengeneza, lau vingekuwepo, ingenukuliwa kwetu ikafika kwetu. Kama vingekuwa ni sunna vinafaa, vingenukuliwa vikafika kwetu, sisi tutafanya na sisi. As-sahabiyu al-jalil Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma yaqul: kullu ibadatin lam yaf'alha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha. Kila ibada ambayo masahaba wa Mtume sallam hawajaifanya, na nyinyi msiifanye, msiifanye, ni bid'a hiyo. Masahaba wamenukuu Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Qur'ani na hadithi, Uislamu mzima masahaba wameunukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanalofanya masahaba tunatakiwa tulifanye, waliloacha masahaba tunatakiwa tuliwache. Idhan haijatokea, haikunukuliwa kwa masahaba kwamba walitengeneza vibao hivi wakafanya kama ni sutra. Pia wakasema allajna daima fi albuhuth alilmiya walifta, wakasema masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamenukuu Uislamu wote kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawajawacha jambo masahaba. Masahaba wakawafundisha tabi'in, tabi'in wakawafundisha atba'a tabi'in, mpaka Uislamu ukafika kwetu. Halipo jambo hilo la vibao hivyo vilivyotengenezwa kwa sura ya mihrab au ya msikiti kwamba viwe ni sutra. Al-Allama Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala aliulizwa, ma hukmu sinaati hadhihi al-akhshab ala hay'atin khassa, nini hukumu ya kutengeneza vibao hivi kwa sura maalumu, kwa picha maalumu, hiyo ya msikiti au ya mihrabu? Qala hiya bid'a, ni uzushi. As-sahaba lam yaf'alu hadha, masahaba hawakufanya hivi, huo ni uzushi. Qala wala fu'ila fi al-uhudi as-salafiyyati al-mufaddala, vitu hivi havikufanywa katika zile zama za salafia bora, al-qurun al-mufaddala thalatha, masahaba, at-tabi'un, atba'u at-tabi'in, wote hawakufanya vitu hivi. Idhan ni bid'a, ni uzushi. Watu wajiepushe na uzushi huo wa vibao hivyo. Tumeelezea khutba iliyopita vitu vingi ambavyo vinafaa kuwa ni sutra, nguzo za msikiti. Kama msikiti hauna nguzo, una ukuta ulioko mbele, fuata ukuta usali. Kama hakuna nafasi, wanaosali wapo, wafuate nyuma yao, wafanye wao ndiyo sutra. Hakuna anayeswali msikitini. Ni msikiti gani huo? Viti vipo misikitini, fanya sutra, lakini kutengeneza vibao, huo ni uzushi. Alghaya la tubarriru alwasila.
Ndugu zangu Waislamu, kuna misikiti ina vibao hivyo vingi, bali vinazuia nafasi za msikiti kwa wingi wa vibao hivyo. Wanatakiwa watoe bidhaa hizo. Kama kweli wanamfuata Mtume sallam, wanafuata sunna, watoe bid'a katika misikiti yao. Misikiti ni ya Allah. Hatusemi misikiti ya bid'a, tunasema watu wanaosali hapo, wasimamizi wa misikiti hiyo ni watu wa bid'a, ndio maana wanafanya bid'a. Wasimamizi wao ni wa bid'a, wapende wachukie. Watu wa sunna hawawezi wakafanya bid'a namna hiyo. Ndugu zangu Waislamu, bid'a ni haramu. Watu wanaoacha sunna wanafanya bid'a, ile bid'a sasa wanaifanya ni sunna, sunna inakuwa ni bid'a. Hakadha almubtadi'a, hivi ndio walivyo wazushi. Wazushi wanafanya mambo kinyume nyume. Sunna wanaifanya ni bid'a, wanawacha kufanya sunna. Bid'a wanafanya ni sunna, wanatekeleza bid'a zao. Kwa hiyo watu wawache bid'a zote, ziwe ndogo ziwe kubwa, ni haramu ndugu zangu Waislamu. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kila khairi hupatikana kwa kuwafuata salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kila shari inapatikana katika uzushi waliokuja nyuma baada ya salafu. Wajibu kuwafuata salaf, ndugu zangu Waislamu, ni wajibu, ni lazima. Na tutakuja kuelezea khutabu nyingi kuelezea ulazima wa kuwafuata salaf kila Muislamu. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man salaf. Nasalu al-Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.